Hello mpenzi mtazamaji wa Sheko TV Online. Leo nitakujuza kuhusiana na demu mwenye ndevu nyingi duniani, akiwa ni mwalimu wa shule ya msingi na mwanamitindo. Harnaam Kaur aliingia katika kitabu cha rekodi za dunia kuwa mwanamke mdogo duniani mwenye ndevu nyingi zaidi. Mwanamke huyo aliweza kukabiliana na changamoto za miaka mingi ikiwemo kejeli, kebehi, zomeo za kila aina na maneno mabaya hadi kufanikiwa kujiamini na kukomaa na nywele zake hizo za usoni. Aliingia katika rekodi hizo kwa ndevu zake za inchi 6 ikiwa ni matokeo ya kusitisha mpango wa kuzikata. Mkazi huyo wa mji wa Slough kusini mashariki mwa Uingereza pia amewahi kupokea vitisho vya kuuawa kutoka kwa watu wasiofahamu mitandaoni. Kisa cha kumtishia ni ndevu zake nyingi zinazomfanya asitofautishwe kirahisi na mwanaume. Mwanamke huyo ana tatizo la homoni ambalo linamfanya kuwa na vinyweleo vingi, na anaeleza kuwa alianza kupata tatizo hilo akiwa na umri wa miaka 11 na alikuwa akizinyoa mara mbili kwa wiki. Awali mwanadada huyo alikuwa akijitahidi kuzipunguza na kunyoa, lakini ikashindikana. Japo alikuwa akifanya hivyo akiamini kwamba huenda ikasaidia kuondokana na tatizo hilo. Sasa ameamua kujiamini jinsi alivyo. Ingawa vijana wa rika lake humuona kama mtu wa ajabu. Ameeleza kuwa alipokuwa shuleni alikuwa akionewa kwa kuitwa majina mengi ya kejeli kama jike dume, na alishindwa hata kuangalia watu usoni. Alipotoka shule alienda moja kwa moja nyumbani na kujifungia humo, siku zote asionekane mara kwa mara. Anaongeza kuwa kutokana na kuishi katika hali hiyo alifikia hatua ya kutaka kujiua. Oh, inasikitisha kwa kweli. Anaeleza hivi, wakati nimekaa na kupanga kujiua, nilianza kujishauri. Nilijiambia, nguvu uliotumia kuhitimisha maisha yako, kwa nini usiitumie kugeuza maisha yako na kufanya kitu kilicho bora? Na hivyo akaamua kujiunga na dini ya Singasinga, imani ambayo hairuhusu watu kunyoa vinyweleo vyao kwa kuwa Mungu ndiye aliwaumba hivyo. Anaendelea, wakati nilipoanza kuacha nywele zikue ilikuwa sababu za kidini, lakini kwa kadri miaka ilivyosonga mbele, sababu nyingine kuu zaidi ni kwamba napenda jinsi nilivyo. Alisema wakati wa mahojiano baada ya picha yake kutumika katika maonyesho ya kusherehekea watu wenye ndevu bora duniani. Kwa hiyo ameziachia nywele zake na sasa anaonekana kama mwanaume akiwa na nywele nyingi kidevuni, mikononi na kifuani pia. Machi mwaka jana alikuwa mwanamke wa kwanza mwenye ndevu kushiriki maonyesho ya mitindo ya London. Amekuwa akipokea dili ikiwemo kupamba majarida mbalimbali ya mavazi, ikiwemo kupiga picha akiwa katika mavazi ya harusi akiwa na furaha. Sasa Kaur ameajiliwa kama msaidizi wa walimu katika shule ya msingi ya Singasinga na kumfanya imani yake ipae zaidi. Huyo ndio Harnaam Kaur, mwanamke aliyeweka rekodi kwa kuwa na ndevu nyingi. Basi nikukumbushe tu, ulikuwa nami mtangazaji wako Mayasa Mariwata. Ukipenda unaweza kuniita Maya. Basi kwa mambo mengi mazuri ya kuelimisha na kuburudisha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Sheko TV Online. Bye bye.